Na tukiendelea ni kuwa Mahakama Kuu jijini Nairobi imesitisha kwa muda uamuzi wa Rais William Ruto wa kuanzisha kanisa la kudumu katika mjengo wa Ikulu Nairobi. Katika uamuzi uliotolewa na Jaji Chacha Mwita, mahakama hiyo imesitisha upangaji wa ujenzi wa kanisa katika Ikulu ikisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi hiyo. Amri hiyo inatolewa kuzuia serikali, maafisa wake au mtu yeyote anayetenda kwa niaba yake kujenga kanisa la kudumu au jengo linalohusishwa na imani yoyote ya kidini ndani ya Ikulu ya Nairobi au ikulu nyingine yoyote hadi Novemba 18 mwaka huu, mahakama imesema. Kwa mujibu wa Jaji Mwita, imeridhishwa na maombi hayo, ikieleza kuwa ombi hilo liliibua maswali ya msingi na kikatiba na kisheria yanayohusu serikali ya kidini ambayo yanahitaji uchunguzi wa haraka. Mahakama imeagiza walalamishi hao ambao pamoja ni Tume ya Haki ya Kibinadamu ya Kenya na Taasisi ya Katiba kuwasilisha ombi hilo mara moja. Katika uamuzi huo, walalamikiwa walitaka kuwasilisha majibu yao kwa masuala yaliyotolewa na waleta maombi ndani ya siku 7 baada ya kuwasilisha maombi hayo. Mwita ameendelea kuonya kwamba kutotii au kutofuata amri ya kihafidhina kungesababisha matokeo ya adhabu. Uamuzi wa hivi punde wa mahakama unakuja miezi 3 baada ya Ruto kutangaza nia yake ya kujenga kanisa la thamani ya mamilioni katika mjengo wa Ikulu kwa kutumia pesa zake.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Na tukiendelea ni kuwa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imeanzisha uchunguzi dhidi ya wanachama wa Bodi ya Huduma ya Bunge la Kaunti ya Busia kuhusu madai ya matumizi mabaya ya ofisi, ukiukaji wa sheria wa ununuzi na wizi wa pesa za umma. Katika barua iliyotumwa na katibu wa bunge, viongozi hao wanatuhumiwa kwa makosa katika zabuni ya usambazaji, uwekezaji na uanzishaji wa mfumo wa bunge wa e-bunge uliotolewa na Optic Technologies katika mwaka wa fedha wa mwaka 2023 na 24. Miongoni mwa maafisa wakuu waliochunguzwa ni Spika Fredrick Wafula ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya huduma ya bunge na karani Caroline Omuketi anayehudumu katika katibu ya bodi. Ili kuwezesha uchunguzi huo, tume imedai hati halisi zikiwemo mpango wa bajeti ya bunge la kaunti ya mwaka 2023 na 24, rejista mgongano wa kimaslahi, hati ya zabuni, ripoti ya tathmini, vocha za malipo, ripoti za IFMIS na maelezo ya benki ya zabuni inayofaulu. Hata hivyo, hati hizo zitakabidhiwa kwa maafisa wa EACC kufikia Septemba 2 mwaka huu. Uchunguzi huo mpya unafuatia operesheni ya hivi majuzi iliyofanywa mapema mwezi huu ambapo tume ilivamia makazi na afisi za mwanachama wa halmashauri kuu ya kaunti ya Busia SEC na maafisa wengine wakuu wa kaunti kuhusiana na utajiri usioelezeka na mgongano wa kimaslahi unaohusisha zabuni ya thamani ya shilingi bilioni 1.4. Wakati wa uvamizi wa Agosti 6, wapelelezi wa EACC waliwakamata wanachama sita wa SEC, Topista Nyati Mwanyama, Peter Odima na Paul Olunga, afisa mkuu wa fedha Gibson Wafula na wakurugenzi wawili Leonard Omancha, usimamizi wa ugavi, na Evans Wadera, msimamizi wa bajeti. Wakati huo huo, seneta wa Busia Okiya Omtatah ameweka shinikizo kwa tume hiyo kuchukua hatua dhidi ya ubadhirifu wa fedha katika mtendaji mkuu wa kaunti. Katika barua iliyotumwa na afisa mkuu mtendaji wa EACC Abdi Mohamed Alhamisi leo hii, Omtatah ametaja swali la ukaguzi lililofichua kuwa zaidi ya shilingi bilioni 5.2 hazikuweza kuhesabiwa katika mtendaji mkuu wa kaunti ya Busia wa mwaka wa kifedha mwaka 2022 na 23.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Na Rais William Ruto amezindua mpango wa mageuzi ya kurekebisha huduma ya vijana kwa taifa NYS na kutangaza upanuzi mkubwa zaidi katika historia ya kukabiliana na ukosefu wa ajira kwa vijana na ujuzi nchini Kenya. Katika taarifa ya X mnamo leo hii, baada ya gwaride la kufuzu kwa waajiri wa NYS katika chuo cha wanajeshi wa NYS huko Gilgil, kaunti ya Nakuru, Rais ameelezea maono ya kijasiri yanayolenga kuwawezesha vijana wa Kenya kwa ujuzi unaohusiana na sekta ya kupata fursa za kiuchumi. Rais amesema kuwa kwa sasa NYS huwapa mafunzo vijana 20,000 kila mwaka na serikali inapanga kuongeza idadi hiyo mara tano. Ruto amesema kuwa mpango ulioboreshwa na NYS utasisitiza ushirikiano wa sekta ya kibinafsi ili kuoanisha mafunzo ya soko la ajira linaloendelea.
Pia itazingatia ujuzi wa kiufundi na kidijitali ambao unahitajika sana duniani kote. Aidha, Ruto amesema hatua hiyo ni nguzo muhimu katika kufanikisha ajenda ya Kenya ya dira ya mwaka 2030 na kushughulikia hitaji la dharura la kuwezesha vijana nchini.
Kididi FM kwa habari.